Ahmed Ally kupitia kwenye kipindi cha michezo cha Sport Extra, ndio kipindi ambacho kinaruka pale Clouds FM, aliweza kuzungumza mambo mengi sana. Nadhani wengi ambao pia tuliweza kufuatilia ile interview alipokwenda pale, alizungumza mambo mengi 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 sana. Kubwa zaidi akizungumza kiasi ambacho kiliingia siku yeye akitambulishwa pale Msimbazi. Lakini pia leo nataka nikusogezee kitu kingine ambacho alikizungumza Ahmed Ally kupitia ile interview kuhusiana na Clatous Chama. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa kupitia interview hiyo ambayo ilifanyika pale Clouds FM, Ahmed Ally alifunguka mengi sana, na ishu ya Chama alizungumza ama alizungumzia siku ambayo Chama alikuja kutambulishwa, lakini pia alizungumza baada ya kwamba tayari Chama alizungumzia ishu kwamba siku ile ambayo Chama anakuja kutambulishwa kabla hajatua Dar na pindi alipotua Dar na siku mpaka anatambulishwa, alisema kitu ambacho Simba ilipata faida ni kwamba Chama ile siku aliweza kuingizia Simba shilingi milioni 10. Kwa hiyo tunasema siku moja tu Chama utambulisho wake kurejea pale Msimbazi kupitia Simba App, alisema Chama aliingiza kiasi cha shilingi milioni 10. Tofauti na yeye kwamba ndani ya lisali moja kupitia Simba App kwamba ataweza kutambulishwa, Simba waliweza kuweka ujumbe kupitia kwenye Instagram account yao, wakasema saa 4 tuna jambo letu. Sasa ndani ya saa 3 hadi saa 4 yeye anasema mpaka anatambulishwa, processes zinakamilika, aliweza kuingizia Simba shilingi milioni 6. Sasa kwa Chama yeye toka natoka kule RS Berkane kule Morocco mpaka anafika airport, anakuja anatambulishwa vitu kama hivyo, interview zile, aliweza kuingizia Simba Sport Club milioni 10. Kwa hiyo unatazama ni kiasi gani ambacho Ahmed Ally amekuja kukifanya. Na pia nakukumbusha pia kwamba kuna swali ambalo aliulizwa kwamba yeye na wa maofisa habari ambao wamepita kuna utofauti gani? Akasema yeye amekuja kuifanya Simba kwanza ijitengenezee mapato kupitia kwenye social medias. That's why yeye akasema mimi ni ofisa habari wala mimi sio mpiga porojo, japokuwa kuna muda kama ofisa habari lazima uisemee timu, lazima uweke porojo, vitu fulani kama hivyo inapokubidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo aliweza kuvizungumzia kupitia kwenye interview yake ile. Nadhani pia kama hujaipata unaweza ukapitia kule kwenye Instagram account ya Clouds FM, Clouds TV, utaweza kuiona pia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Ahmed Ally aliweza kukizungumza. Hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vitu vingine. Asante.